Kwanza leo kabla sijaanza, nipende kutoa shukrani sana. Nina zawadi kutoka kwa viewers. Zawadi kwa viewers ya maembe. So leo nitakuwa natoa simulizi huku na najipoza moja. Jamaa aliniambia bana, I like the story and I need to motivate you with something. Kwa hiyo leo ukiwa kwa story kidogo unajipatia na kipoozeo. Ah. Kwa hiyo ukiwa nyumbani pia unaweza ukashushia na juisi ya embe. Ah. Sio kama nitaweza kuongea kwa utamu. Okay, thank you. So simulizi yetu tuendelea nao leo interview number 3. Na tulipoishia kwenye interview number 2 ni pale ambapo Shaibu ameenda na Ripota Lina. Jamani, limbe nitamu. Okay. Shaibu ameenda na Ripota Lina kwa wale wafanyakazi watatu ambao walikuwa ni colleagues wa Maria Octavius, mama yake Shaibu, kuulizia kuhusu taarifa za mama yake, lakini wakamwambia kwamba hawana taarifa hizo na pa kuzipata taarifa kamili ni kwa Miss Deborah ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu na Miss Lina. Kwa hiyo leo tunaendelea pale pale tulipoishia. Interview namba 3, story yetu inaitwa Una Sura Mbaya. So Ripota Lina alifanikiwa kupata mawasiliano ya Miss Deborah ambaye alikuwa rafiki wa karibu na mama yake Shaibu. Kwa hiyo walichofanya ni kumpigia Shaibu ili waende kukutana na Miss Deborah kwa ajili ya mahojiano, tujue ni sakata gani ambalo limkuta Miss Maria Octavius ambaye ni mama yake Shaibu. Kwa hiyo mawasiliano yalifanyika, then wakakutana nyumbani kwa Miss Deborah ambapo Miss Deborah alikuwa akiishi na mwanae wa kiume mkubwa. So walipofika, alianza yule kijana wa kiume kuongea na Ripota Lina. Akamwambia, okay, kitu chochote ambacho mnataka kumuuliza mama yangu mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuulizwa. Mama yangu hataongea neno lolote mpaka mimi nilikubali kuipitisha. Kwa hiyo lazima mniambie kwamba mnataka kuongea nini mama yangu, mimi ndo niwaambie kitu gani ambacho mama yangu atawaambia. Alikuwa kama anataka kuilimit ile interview yetu sisi na Miss Deborah kwamba tusipate ukweli ambao tunautaka sisi. Okay, haikuwa mbaya sana kwa sababu Shaibu aliingilia kati na akasema kwamba Shaibu akasema, kwa hiyo kutokana na maelezo ambayo tumepata kutoka kwa baadhi ya wafanyakazi ambao walifanya kazi na mama yako Miss Deborah, tumeambia kwamba alikuwa na ukaribu na Maria Octavius, kwamba yeye ndio alikuwa rafiki yake wa karibu. Baada ya kutaja jina la Maria Octavius, kuna namna ambayo Miss Deborah alishtuka kana kwamba ameamka usingizini. Akasema, Maria Octavius? Kwani Maria Octavius sasa hivi yuko wapi kijana wangu? Nikamwambia Maria Octavius amefariki miaka 20 iliyopita. Nilipigiwa simu na polisi na nikafuata mabaki ya mwili wake. Sikuweza hata kupata kuona sura yake kwa sababu kitambulisho chake kilikuwa kimeharibika sana. Miss Deborah aliinamisha kichwa kwa uchungu kana kwamba alikuwa akisononeka ndani. Akasema, kama kweli Maria Octavius alikufa, basi naamini nina ushirika wa asilimia kadhaa katika kifo chake. Ninaamini ninapaswa kulaumiwa kwa kifo cha Maria Octavius. Unapaswa kulaumiwa kwa kifo cha Maria Octavius? Kwani Miss Deborah anajua nini kuhusu kifo cha Maria Octavius? Hiyo iliibua maswali sana kwa Shaibu, akataka kujua zaidi. Lakini hapo hapo mtoto wa Miss Deborah akaingilia kati. Hapana mama, unawezaje kusema hivyo? Kwani wewe ndio ulihusika katika kumuua Maria Octavius? Kwani unasema wewe unahusika katika kifo cha Maria Octavius? Hapana mwanangu, nimevumilia sana, lakini sasa imetosha. Miaka yote hii 20 nimeweza kuweka machungu haya moyoni. Hivi sasa nitasema yote na sijali lolote litakalokuta, lakini niko radhi kusema yote. Alimjibu Miss Deborah mwanaye akiwa anaongea kwa uchungu sana kutoka moyoni, kana kwamba kuna kitu ambacho kilitokea kati yake yeye Miss Maria Octavius na ambacho mimi wala sisi hatukijui. Alimgeukia Shaibu na kumwambia, kijana wangu, mimi nitakwambia yote ambayo unataka kujua na yote ambayo mimi ninayajua yaliyopelekea hadi kifo cha Maria Octavius. Ninajua yote na leo nitasema ukweli. Nilisema sawa, naomba uniambie kwa sababu nahitaji kujua ukweli. Tokea siku nyingi nimekuwa nikiambiwa vitu ambavyo sivielewi. Maybe leo naweza nikapata picha kamili nini kilimkumba mama yangu. Hivyo basi Maria basi kumradhi. Hivyo basi Debora akaanza kuelezea kitu gani ambacho kilimkuta Maria, na kuelezea kwake kunaturudisha miaka 20 nyuma katika kiwanda cha Louis Clothing, ambapo ndio sehemu ambapo Maria Octavius na Debora walikuwa wakifanya kazi pamoja na wafanyakazi wote ambao mpaka sasa tumekutana nao walikuwa wakifanya kazi kwenye kiwanda hicho. Maria Octavius alikuwa ni mwanamke ambaye hakuwa na ushirika na wafanyakazi wenzake kutokana na sura yake kuwa kama ilivyokuwa, sura mbaya. Wafanyakazi wengi walipenda kumtania kama binti kisura. Kwa hiyo hakuweza kuwa na ushirikiano na wafanyakazi wengi. Muda mwingi alikuwa ni mtu wa kivyake, alikuwa akibeba nguo kuzipeleka, kuchukua mzigo ambao umeshashonwa kuutoa kupeleka nje. Hakuwa mtu wa kusimama na kuongea na watu mara nyingi. Kwa hiyo yeye alikuwa na mazoea na mtu mmoja tu ambaye alikuwa ni Miss Debora. Na yeye Miss Debora alikuwa na mazoea naye kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akimpelekea mizigo kutoka nje ya kiwanda kuingia ndani kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo. Kwa hiyo uhusiano wao haukuwa ni uhusiano wa direct sana, kwa sababu Miss Debora mwenyewe alikuwa ni mtu wa kumuignore sana Maria. Alikuwa anataka kuongea naye pale tu ambapo alikuwa na uhitaji wa kuongea na Maria. Kwa hiyo siku moja katika hicho hicho kiwanda na mambo yalivyokuwa akiendelea kawaida, Maria aliingia katika ofisi ya Miss Debora na kumkuta Debora analia. Akamuuliza, Debora, unalia nini? Nini kwani kimekukumba rafiki yangu? Debora akamgeukia Maria akiwa na machozi yanamtiririka machoni. Akamwambia, hivi inakuwaje mtu anafanya vitu vya kikatili na bado anaonekana mwema kwa watu? Debora alishindwa kudadavua sentensi hiyo. Akamwambia, kwani nini kimekukuta rafiki yangu? Niambie, naweza nikakusaidia. Boss Mark amenibaka mimi. Boss Mark kweli wakunifanyia kitendo cha kikatili kama hichi? Miss Maria alishtukizwa na taarifa hiyo. Kusema kweli kwamba Boss Mark alikuwa ni mtu ambaye kwa akiheshimika sana na wafanyakazi, na pia Boss Mark alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akitoa mishahara kwa wakati na pia alikuwa akitoa bonus kwa wafanyakazi wake. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kumtani Boss Mark against na wafanyakazi wake kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye amenyoka sana na wafanyakazi wake. So taarifa hiyo ilimshtua sana Maria wakati huo kwamba Boss Mark anaweza kufanyaje kitu kama hicho. Debora akamsisitizia, ni kweli amenifanyia kitendo hichi na anakataa, anasema kwamba hawezi kushughulika na chochote, ingali mimi ameshanichafua na ameshanifanyia kitendo kibaya kama hichi. Miss Mary hakuweza kutolerate kitu kama hicho. Miss Mary, kumbuka, alikuwa ni mtu ambaye haongei sana na wafanyakazi pale ofisini, hakuwa na uhusiano na wafanyakazi wote pale ofisini, lakini siku hiyo alitoka direct kutoka ofisini kwa Debora kuna direct kwenye ofisi ya Mr. Mark ambaye alikuwa ni bosi wao. Muda huo Mr. Mark alikuwa akitengeneza picha zake. Unajua kamera za zamani hizi zilikuwa na kitu tunakiita negative ambayo ndio picha halisi. Kwa ile negative inaingizwa na kwenye chemical kadhaa, then wanasafisha, wanasafisha, wanaipata picha halisi, wanaiweka, inakuwa na picha yako. Na Boss Mark alikuwa na tabia ya kupiga picha sana wafanyakazi wa pale ofisini kwake, na pia mabinti wape ambao walikuwa wakija pale ofisini kwa ajili ya kununua nguo, kwa sababu ilikuwa kiwanda cha nguo kina mwingiliano wa watu wengi. Kwa alikuwa akisafisha picha baadhi ambazo walikuwa wamezipiga katika siku hiyo. Akaingia pale Maria kwa gubu, wewe una roho gani wewe? Wewe mbona una roho ya kinyama hivyo? Boss Mark alikuwa akishangaa tu, huyu mwanamke anaongea kitu gani? Unawezaje kumfanyia hivi binti? Okay. Unawezaje kumfanyia hivi Miss Debora? Akashangaa, kumfanyia Miss Debora? Miss Debora mmefanyia kitu gani? Unajifanya uelewe kitu ulichomfanyia? Na kuhakikishia siku moja mabaya yako yatajidhihirisha hadharani na hutakuwa na sehemu ya kukimbilia. Na kuhakikishia wewe mwanaume, Siku moja madhara yako, mabaya yako yote yataanikwa hadharani na hutakuwa na sehemu yako. Boss Mark akajifanya amejizima data kwamba huyu mwanamke anaongea mambo gani? Wewe kijana hapo nje, hebu njoo mtoe huyu mwanamke hapa ndani. Kijana mmoja ambaye alikuwa ndo mkono wa kulia wa Boss Mark akaingia haraka pale ofisini, akamkuta Maria amechafukwa kweli, akamshika akawa anamtoa. Sasa wakati anamtoa, Maria akaendelea kujibizana, nakwambia Boss Mark, kama usipoomba msamaha na kukiri makosa yako, haya mabaya yako yote yatakuja kujulikana siku moja na hutaamini macho yako. Boss Mark akasema, akawa kama mbona kama Maria anaongea kwa kuthibitisha kwamba kuna kitu gani ambacho anaweza akakithibitishia zaidi kunigeuza mimi adui kwa wafanyakazi wangu. Basi session hiyo ikapita. Maria akarudi ofisini akakuta Debora ameshaondoka ofisini, hayupo pale. Wakati huo huo ofisini kwa Mr. Mark akamwita yule kijana wake ambaye ndo mkono wake wa kulia aliyemtoa Maria ndani. Hivi wewe kijana, unaipenda kweli kazi yako? Wewe ulikuwepo wapi hadi mwanamke kichaa anaingia kwenye ofisi yangu unaanza kupiga kelele? Ulikuwepo wapi muda wote? Ah, bosi, samani. Nilikuwa nimetoka kidogo kwenda kuchukua kahawa. Sasa naingia nakuta kelele tu, na wakati unaniita nilikuwa nimefika tu ofisini. Naomba unisamehe bosi wangu. Naona wewe na wewe mwanamke mmeshaichoka hii ofisi. Tunapoelekea sasa, wewe na wewe mwanamke wote nitawafuta kazi. Afu tutaona wewe utapata wapi sehemu nyingine ya kupata mtu anayekujali na anayekupa mshahara mzuri kama mimi hapa Mr. Mark. Haya, toka hapa ofisini kwangu na uhakikishe huyu mwanamke hasogelei tena hii ofisi, aishie huko huko katika kitengo chake cha kazi. Umenielewa? Sawa sawa bosi. Yule kijana akaondoka kana kwamba ametoka kukutana na mzimu, amewashiwa moto balaa. Sasa yeye na hasira zake akazipeleka kule kwa Maria. Akamkuta Maria mwenyewe yuko kwenye dai lake la nguo, anakusanya nguo ambazo tayari zimeshashonwa akazipeleke nje kwa ajili ya mauzo. Alipomkuta pale kwanza akazipiga zile nguo zikaanguka chini. Hivi wewe mwanamke, wewe unajua nani kwenye ofisi? Wewe ulikuwa sio mtu ambaye unapenda kuongeongea na watu. Wewe unakwenda kumfukia boss Mark kweli wewe? Hivi bila boss Mark wewe ungekuwa hata unatembea hapa sasa hivi wewe? Hizo nguo ulizovaa si boss Mark? Na kuambia wewe mwanamke, kama unaupenda sana kazi yako, mwiko kukanyaga katika ofisi ya boss Mark. Fanya kazi yako na uangalie mambo yako, usifuatilie maisha ya watu wengine, utakupoteza. Ilikuwa ni kitisho kikali sana kwa Maria. Maria hakujibu kitu, yeye akachukua nguo zake. Baada ya kuona yule kijana ameweza kuongea, akatoka nje akaondoka. Usiku Maria akiwa nyumbani akawa anaandika vitu, alikuwa kama anaandika vitu kwenye karatasi. Yeye amekaa meza ya pembeni mwa chumba, mume wake mzee Muhammad yuko upande mwingine wa chumba. Mzee Muhammad yeye alikuwa anachonga zake mihuri kwa sababu ndo kazi yake. Anapapasa, anachonga muhuri, anapapasa, anachonga muhuri. Sasa akawa anasikia kama mtu anaandika. Akamuuliza Maria, unafanya nini? Mbona nasikia kama unaandika? Akamwambia, hapana mume wangu, mimi niko tu nafanya vitu vyangu, hamna hata kitu cha maana nachofanya. Wewe endelea tu na kazi zako. Basi asubuhi yake iliyofuata kama kawaida, Mr. Mark ameingia kiwandani pale ofisini kwake, akakuta vibinti, anataka kuvipiga picha, vile vibinti vikakimbia. Mr. Mark akawaza, kwa nini amekimbia? Samahani. Ameambia anatamanisha sana. Samahani. Samahani. Amenitamanisha. Kwa nini amekimbia? Na kila alikuwa akijaribu kumsalimia mfanyakazi wake, alikuwa kama anamshiti kwamba hapana bana, huwezi ukawa mtu wa hovyo hivyo. Sasa bosi wake akawa anashangaa kwamba kwa nini kimetokea kwa wafanyakazi, mbona ni kama wananikwepa leo. Kupiga hatua tatu mbele akakuta karatasi chini.
Akaliokota ile karatasi. Ile karatasi akalisoma, likawa limeandikwa Boss Mark mkatili wa kijinsia, tubu makosa yako ama dhambi zako zitawekwa hadharani. Boss Mark mkatili wa kijinsia, tubu makosa yako ama dhambi zako zitawekwa hadharani. Huo ndio ujumbe ulikuwa umeandikwa kwenye karatasi, na makaratasi yote ambayo watu walikuwa wameshayasoma asubuhi kabla hata Boss Mark hajafika ofisini. Boss Mark akajua tu huu mchezo mzima umeanzia wapi. Akachukua ile karatasi akaenda nalo ofisini. Akamwita tena yule kijana wake. Kalika ile karatasi mezani. Ujinga gani unafanyika na wewe huko hapa ofisini? Nilikwambia tokea jana, inaonekana wewe kazi umeichoka. Haiwezekani mtu akaja akanichafua katika ofisi yangu na wewe upo. Yeye kama nani? Na unajua ni nani aliyefanya ujinga huu? Kwa nini hujafuatilia muda wote hadi mimi nafika, hadi wafanyakazi wanafika, wananionaje mimi? Mimi mtu wa watu nachafuliwa kule kwa shutuma kama hizi, na wewe uko hapa hapa. Ah, samahani sana bosi, kitu hichi chenyewe nakiona sasa hivi mimi ndio nimefika ofisini, sijajua huyu mwanamke anatafuta kitu gani na wewe bosi, sijajua kwa nini, lakini nitalifuatilia na nitaweka kila kitu sawa. Nakwambia kijana, hili swala nataka lipotee, sitaki kuona karatasi hata moja, na uvumi huu nataka upotee mara moja. Sawa bosi, hakuna shida. Wakati yule kijana anaondoka, akamsimamisha akamwambia, sikia, chukua hizi karatasi, chukua ile karatasi hapa, kuna ili jina la huyu mfanyakazi mpya atamreplace Madam Deborah. Ni uende kwenye ofisi yake umwambie Maria atoe kila kitu chake, mfanyakazi mpya anakuja. Akaondoka yule kijana akaenda kule ofisini. Kufika tu kwanza, alivyomkuta Maria, si ameshoa moto huko, washa moto, washia sana moto Maria. Lakini Maria alikuwa kama sikio la kufa, anamsikiliza tu, anajua ujumbe umefika, hata kama akipiga kelele ujumbe umefika. Alipoanza kumwasha moto, akamwambia haya, utoe virago vya rafiki yako huyu, kuna mfanyakazi mpya anakuja hapa, haraka, maelekezo kutoka kwa bosi. Maria akasema unasemaje? Yaani mnataka mtoe vitu vya Miss Deborah na Miss Deborah yuko nyumbani, mmejua kwa sababu gani? Yaani hamtaki kuomba msamaha, mnataka mfukuze Miss Deborah? Ah, nyie hamjanijua mimi vizuri. Maria akatoka pale akaenda, yani akatoka amemsukuma ule kijana direct kwenye ofisi ya Mr. Mark. Na Maria alikatazwa kuingia kwenye ofisi ya Mr. Mark. Yani hapo ameshawashwa, yani hazimi. Kaingia direct kwenye ofisi ya Mr. Mark. Akamkuta Mr. Mark pale anafanya kazi zake. Vuruga kwa meza yake yote. Hivi mwanaume una kichaa wewe? Yaani wewe umefanya ujinga wako kwa Miss Deborah na bado bila hata mshipa wote wa aibu, hata bila kuomba msamaha, unataka kumfukuza Miss Deborah. Kwa misingi gani unataka kumfukuza Miss Deborah? Unamreplace baada ya wewe kuwajibika kwa ujinga uliofanya. Huu ni ujinga. Hapo wakati anaongea alikuwa anaongea kwa nguvu, kwa hiyo wafanyakazi wengine wakaanza kusogea pale kwenye mlango. Bana, nini kinaendelea kwenye ofisi ya Mr. Mark? Nini kinaendelea? Akapiga kelele sana pale kweli, bishana sana na Mr. Mark bosi wake. Yaani alikuwa ameshakubali kama afukuzwe kazi na afukuzwe. Hili swala mimi sitalikubali, na nakuhakikishia wewe, ulipofikia umeshindikana, na kupeleka kwenye ofisi za serikali na kupeleka kwenye dawati la jinsia, hili swala halitaishia hapa hapa. Ile Miss Deborah anageuka atoke nje, anakutana na Deborah mlangoni, anakutana naye tu hivi macho kwa macho, anasema tu Miss Deborah. Maria alichezea kofi ambalo yeye mwenyewe alijikuta tu yuko chini. Deborah alikuwa ni mtu alionekana kama amechoka. Unajua mtu aliyechoka. Anamwangalia Maria pale kwa hasira. Anamwangalia Maria pale chini kwa hasira. Akamwambia, ni nani aliyekuambia ushughulike na kesi yangu? Kesi yangu ni kesi yangu mimi. Sijakuomba unipambanie.
Kuanzia leo sitaki kusikia kesi yoyote unaongelea kwa bosi. Mimi sina shida yoyote na bosi, na sitaki tena kukuona ukinisogelea karibu yangu. Wewe sio rafiki yangu tena. Debora akaondoka. Maria hakuwa na cha kusema, alijizoazoa pale chini akaondoka zake. Sini inaturudisha nyumbani kwa Miss Debora akiwa na Shaibu. Miss Debora anasema hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho yeye kumwona Maria Octavius, na anaamini kwa jinsi Maria Octavius alivyokuwa ameleta vurugu kubwa sana na Mr. Mark, na Maria Octavius amekutwa amekufa, mabaki ya mwili wake yamepatikana katika milima ya kaskazini. Anaamini kabisa kwamba aliyehusika na kifo cha Maria ni bosi wao Mr. Mark, sababu Maria alihusika asilimia nyingi kumchafua sana bosi Mark kwa ujinga ambao alikuwa anaufanya kwa wafanyakazi wake. Familia, naomba nishushie na embe kwanza kidogo. Hii simulizi inaenda katika climax. Tumezungushwa sana kuhusu kifo cha Maria, lakini sasa direction iko kwa bosi Mr. Mark. Mimi sijui kama bosi Mark ndo alimuua Maria, hata wewe hujui, lakini majibu ya maswali haya tutaipata kwenye interview number 4 kwenye stori yetu inaenda kwa jina la Una Sura Mbaya. Shaibu utakuwa hapa kutueleza yajayo, lakini pia usiache kula matunda kwa afya. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili stori hii iwafikie watu wengi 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 zaidi, tuwe familia kubwa. Hii ni 907 Mpare.